Ili niweze nikasimama sasa hapa kama katibu wa siasa na uenezi wilaya hii ya Rungwe. Niwashukuru sana wana Bagamoyo kwa maombi yenu. Ukipita huko unaona zile R nne za Mheshimiwa Rais zimetajwa kwa Kiingereza pale, wanasema reconciliation, maridhiano. Mheshimiwa Rais toka ameanza kuitengeneza hii nchi amekuwa ni rais msikivu, mtiifu na mnyenyekevu. Wale vyama pinzani wakiongea vitu tofauti, anawaita, wanakaa, wanajadiliana ili nchi yetu isonge. CCM oye! Lakini akasema itoshi, kuna kitu kinaitwa resilience, ustamilivu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa amekuwa ni mstamilivu kwa matusi mengi, maneno mengi na hasa husda na kuchafua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais akasema sisi tuchukuliane, na ndio maana tuna ustamilivu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapa tutafanya reform ili sasa twende na kasi ya wananchi wa Tanzania, twende na kasi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kikishirikiana na vyama vingine katika kujenga hii nchi. Akasema kwamba tutajenga upya, tutafanya mabadiliko, si ndio? Na sasa ndio tunaona haya mabadiliko anayoyafanya. Anajenga vituo vya afya kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, anajenga shule na vitu vingine mbalimbali. Lakini jambo la mwisho akasema sasa tutafanya rebuild, kujenga upya. Nchi yetu imejengwa katika misingi imara sana kwa kupitia muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi waliopita ambao wamepitia katika nafasi za urais na wamezijenga hii nchi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo sasa sisi hatukai jukwani kwa ajili ya kumsema mpinzani wetu vibaya. Sisi kazi yetu ni kupambana na maendeleo. Uongo uongo? Nataka niseme kitu kimoja. Kwa kupitia nafasi hii tumemsikia Mheshimiwa diwani wa kata X anamsema vibaya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na akitoa onyo kwa viongozi wa kiserikali. Hii sisi hatukubali. Tunamwambia aache, asirudie, kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu na mara nyingi tunaomba. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ninamwagiza Mheshimiwa diwani huyo kwa kupitia mkutano huu aache vibaya kumsema Mheshimiwa Rais wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini aache kuwasema vibaya viongozi au wafanyakazi au watendaji wa serikali hii. Sisi tunachohitaji ni maendeleo, wote tunajenga pamoja. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema ni maridhiano, ustamilivu, mabadiliko na kujenga upya. CCM oye! Wana Bagamoyo oye! Ng'ara Dr. Samia ng'ara! Ng'ara raia namba moja ng'ara! Ng'ara Mwantona ng'ara! Ng'ara Kabuje ng'ara! Ng'ara wagombea wetu ng'ara! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hapa leo tunatuma salamu kwa wananchi wa hii wilaya ya Rungwe, lakini kwa wananchi wa Bagamoyo kupitia hiki kitongoji. Tumesimamisha viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ukienda huko wanakubalika, ukiingia huko wanakubalika. Sasa wao wamesimamisha nini na wataenda kufanya kazi na nani? Sisi tunaamini katika mafiga matatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ya Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona na Mheshimiwa Kabuje ambao wanatengeneza mafiga matatu. Sasa hawa viongozi wetu sisi ndio watakaoenda kufanya nao kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunakuja 2020 hapa tukiomba kura za Mheshimiwa Rais, tukiomba kura za Mheshimiwa mbunge na tukiomba kura za kwako wewe, uliahidi, kulikuwa na changamoto, lakini sasa ninachokisikia hapa, changamoto ya maji imekwisha, changamoto ya umeme hatuna, changamoto ya barabara hatuna, Na muda si mrefu Mheshimiwa diwani amesema hapa tunaenda kufukia yale mashimo yaliyobaki. CCM oye!